Karibu kutazama na kusikiliza kisa cha mfanyabiashara maarufu wa madawa ya kulevya ambacho kilitokea nchini Marekani. Stori inaanzia hapa. Tarehe 13 Januari mwaka 2014 jijini Denver, jimbo la Colorado nchini Marekani, kuna mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Blas Lexo mwenye miaka 34. Alizama ndani ya duka kubwa. Duka hilo lilikuwa linajulikana kama 7-Eleven, ikiwa namna ya kuwakimbia polisi waliokuwa wakimfukuza kwa nyuma. Tuhuma yake ilikuwa ni biashara ya madawa ya kulevya na ana historia ya uhalifu iliyompelekea zaidi ya mara moja kukaa gerezani. Na sasa baada ya tuhuma hiyo polisi walikuwa wakimfukuzia nyuma. Baada ya tuhuma hiyo, mtuhumiwa huyu wa madawa ya kulevya baada ya kurejea huko ndani ya duka kubwa akawachukua mateka watatu na kuwatumia katika majadiliano yake na polisi kuweza kumruhusu aondoke salama hapo. Wakati huko SWAT mwenye jukumu la kupambana na matukio kama hayo ni high risk situation walikuwa wameshawasili na kuchukua nafasi zao. Sasa lisali moja kupita bila pande zote mbili kuafikiana lolote, Lexos alionekana kutoka nje na mateka mmoja. Ni wazi alilenga kumtumia kama ngao yake kuweza kutoroka, ila akaona jambo lake gumu na kutaka kurejea tena ndani. Hapo ndo mdunguaji wa SWAT ambacho ni kikosi cha pale Marekani akapewa amri na kufanya yake kwa kumlenga kwenye bega la mkono uliokuwa umeshika bastola hapo hapo chini na polisi wengine kumuwahi, ingawa hakukuwa na uwezekano wa kufanya lolote zaidi ya kuugulia maumivu makali. Kulikuwa na uwezekano wa kumuua kwa kumlenga kichwani, sehemu tumboni au sehemu nyingine ili aweze kupotea, ila hawakuhitaji hilo, ingawa bahati mbaya siku chache mbele akafariki dunia kutokana na majeraha aliyopata. Hakuwa mwisho mzuri, ila ndo njia aliyokuwa amechagua. Swala la kutoroka kwa mtindo kama Lux ni gumu kuliko kawaida, tofauti na filamu zinavyoonyesha. Wengi wanaangukia kwenye mtego huo na mwisho wake unakuwa mbaya kama ulivyomtokea kwa huyu Lux.